Kampuni yetu ya Bright Future ama BF Suma imekuandalia mpango kazi ambao unaweza ukakufaa wewe mwanafunzi wa chuo, wewe mtu uliyemaliza chuo huna kazi, wewe mwenye ofisi yako unajiajiri, wewe mwenye muuza duka, wewe wakala, wewe fundi nguo, wewe kinyozi, wewe freelancer, wewe mwajiriwa, wewe kila aina ya mtu. Hii ni aina ya biashara ambayo kwa mujibu wa John D. Rockefeller ni biashara ambayo ilianza katika kipindi ambacho watu walikuwa wana kiu ya kutaka kufanikiwa, lakini walikuwa hawajui wanatumia vipi mfumo wa kufanikiwa. Wakati huo dunia imeingia katika system ambayo inaitwa monopolism. Monopolism maana yake nini? Maana yake ni mfumo ambao ulikuwa unachukua watu wachache sana ambao walikuwa wanaruhusa na wana kibali cha kufanikiwa. Sasa kampuni hii ya BF Suma inatumia platform ya network marketing kutengeneza biashara na kuwaruhusu watu wa chini kabisa kuweza kutajamala kufika katika viwango vya juu na kuwa na pesa nyingi. Kaa nami katika presentation hii, weka sikio lako vizuri sana alafu nisikilize ili uweze kuipata neema na baraka ya kusikia haya maneno ambayo nitakayosema katika siku ya leo. Yes, ni Brighter Life and Better Future. Kampuni ina vision yake na ina mission. Vision ni Brighter Life, mission ni Better Future. Lakini nini kinachofanywa hapo ndani ni kuwasaidia watu kutengeneza afya bora kwa kutumia virutubisho ambavyo vimepitishwa katika viwango vya kimataifa, kuwasaidia watu kuweza kuyaishi maisha yenye furaha, amani, lakini kujilinda na changamoto mbalimbali za kiafya. Kupitia mfumo huo, watu wanajitengenezea kipato kwa kusambaza virutubisho hivyo katika soko. Haya, mafanikio yana maana gani kwako? Yawezekana wewe ni moja kati ya watu ambao wanatamani sana kufanikiwa, lakini nikuulize swali hili. Hivi wewe ambaye upo kwenye hii session kwa wakati huu, mpaka sisi tuone kuwa wewe umefanikiwa, ni kitu gani kitakachoashiria kuwa wewe umepata mafanikio hayo? Moja kati ya misemo mikubwa sana inayosemwa na mentors wakubwa katika dunia ya mafanikio, mojawapo inasema surround yourself with the reminder of your dream. Jizungushe siku zote na kaa karibu na watu ambao wanakukumbusha kuhusu ndoto zako. Wewe uko karibu na marafiki ambao unapokuwa unataka kufanya kitu cha mafanikio, wanakwambia utaweza kweli? Wanakwambia utaweza kujaribu. Alafu mwisho wa siku wanapigiana vikumbo na mikono huku wakicheka kwa kicheko kikubwa sana kukudharau kwamba wewe huna lolote. Hao ni aina ya marafiki ambao wanaweza kukufanya wewe usijue kabisa nini maana ya mafanikio. Mafanikio yana gharama. Wewe unaiangalia session hii sasa hivi, unataka mafanikio, unataka kuwa ni mtu ambaye maisha yako yamebadilika. Je, upo tayari kulipa gharama wewe? Angalia gharama yenyewe ninayosema ni ipi katika presentation hii. Nguvu nyingi bila akili, no plan for retirement. Hapa katika hii picha kuna mfano unamuona wewe mtu wa kushoto. Huyu jamaa hana mfano na mimi nilivyokuwa kabla sijapata fursa hii ya hii biashara. Kifua kikubwa, mikono mikubwa, akili ndogo. Kwa nini? Hapa huyu jamaa ana nguvu nyingi bila akili. Anachota maji kutoka katika mlima kuyapeleka maji kwenye kijiji ili kuwapa watu maji hayo waweze kunywa. Lakini anapata pesa kwa kupita katika kuuza maji hayo. Hii ni story inayoitwa Pablo and Bruno. Nguvu nyingi, sawa, misuli mikubwa kweli, mkono kama paja la mtoto, kifua kama sinia, lakini kichwa kidogo kama ubongo wa nyani. Kwa nini? Kwa sababu mifumo ambayo watu wanaitumia wengi katika maisha, wanatumia nguvu nyingi na wanasahau kuwa ipo hizo siku nguvu zitaisha. Hapo ni lazima uwe na plan ya retirement. Retirement plan maana yake nini? Maana yake ni plani ya wewe kustaafu. Lazima ujue, je, hizi nguvu nilizonazo siku ya siku zikija kuisha, maisha yangu yatakuwaje? Usipojua hilo, wewe utakuwa ni watu ambao wenye matatizo makubwa sana katika wakati unaokuja. Sasa huyu ni moja kati ya hao watu ambaye kuna Pablo na Bruno. Pablo yeye nguvu nyingi kama tunavyoona, Bruno ndio hivyo anataka kutumia akili. Sasa Pablo akamwambia mwenzie, bwana, hapa tunapiga kazi mwanangu, mimi nabeba ndoo hizi hapa, kazi kazi, mkono mkubwa, nguvu nyingi, nashusha ndoo hizi kwenye kijiji nitalipwa. Bruno akafikiria akamwambia, mwanangu, huu mfumo sio, inabidi hapa lazima tutengeneze kitu ambacho kitatufanya siku moja tutulie huku tunaingiza pesa.
Angalia sasa mfano uliofuata. Huyu bwana akagoma, akamwambia hakuna hilo, mimi nitapiga tu kazi mpaka mwisho wangu wa maisha. Huu ni mfumo ambao watu wanaingia kwenye mtego kwenye ajira. Anatafuta pesa ya kula, anatafuta pesa ya kulipa kodi. Pesa yake nyingi inaishia kwenye nauli pamoja na hela ya kula anayokula ofisini kwake. Mwisho wa siku anajikuta na madeni mengi ambayo anashindwa kuelewa anayatatuaje. Je, wewe ni moja kati ya watu ambao wanatumia nguvu nyingi bila akili? Una duka lako mwenyewe umelifungua. Unatakiwa ujiulize, nitaendelea kushinda katika hili duka kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 mpaka lini? Unatakiwa ujiulize. Kama una familia, una mke, kuna siku moja ndugu yangu watoto wako watakuita mjomba kwa jinsi hii show inavyoendelea. Utajikuta mtoto anazaliwa anafanana na rafiki yako, alafu ndo utajiuliza ilikuwaje? Haya yote ni mambo ambayo tunatakiwa tujue. Tumeletwa duniani sio kuja kuteseka. Sasa kama wewe upo duniani alafu unateseka, mshikaji wangu, makasiriko mengi mpaka katika kunguru akidondosha kitu kwenye bati unatukana, wewe unafikiria hayo maisha yanakuwaje? Umejaa fume, umejaa gesi kama gesi za nani, yani umekuwa kama songas. Unajua songas? Yani kiberiti ukiwashwa kidogo unawaka. Kwa sababu gani? Una hasira nyingi, huna muda wa mapumziko na pesa bado haikutoshi. Sasa ngoja nikuonyeshe plan ya huyu mwingine ambayo alikuwa anamwambia mwenzie. Akili na mpango kazi, retirement plan. Hapa sasa jamaa akamchorea plan. Unaona master plan hii? Eh bwana, hapa sikia kuna mchoro huu hapa. Maji tunatoa hapa tunaleta huku. Umeona njia hii? Hii njia hii hapa tunatembea kutoka hapa tunakuja mpaka chini. Lakini ukija kuangalia hapa, mwamba anamuonyesha, unaona hapa? Anamuonyesha, unaona hapa? Hapa sasa sisi tunaweza tukajenga bomba kutoka kwenye mlima mpaka kwenye mlima, alafu tunaweka nguzo chini hapa. Maji yanatoka tunayavusha. Badala ya kupita huku chini huku tuteseke huku, tunayavusha maji hapa, mpango mzima tunapata hela. Mwenzie akaona huu mpango mimi siwezi, lakini huu mwamba akasema mpango kazi huu unaufanyia kazi. Kilichotokea sasa, walitumia wote mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja, yule bwana alikuwa anabeba ndoo akawa kachakaa, kaisha, mikono imeshuka chini kama Godzilla, yuko hoi taabani. Mwenzake ambaye aliteseka kuchimba mashimo, kuweka mabomba pamoja na kuweka mirunda ili mabomba yake yakae juu, akawa anakula maisha, ana enjoy. Kwa sababu gani? Alijua namna ya kutengeneza plan. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi una nguvu rafiki yangu, una nguvu kaka yangu, una nguvu dada yangu, umeajiriwa, umejiajiri, angalia hichi unachokifanya. Siku ambayo itakuwa umechoka sana na huna nguvu ya kufanya, au umepata changamoto pengine ya kiafya, je, utaweza kukifanya hicho kitu katika matokeo haya ambayo uliokuwa nayo sasa hivi? Kwa hiyo hii ni story fupi sana ya Pablo and Bruno ambayo nilitaka nishare na wewe ili upate kufungua uwezo wako wa kufikiria. Maisha ya leo tunaringa sana na ujana, lakini nikwambie kitu, unapokaa na watu wazima ukiwauliza kuhusu muda uliotumia wanakwambia da, hata mimi nashangaa, naona ghafla tu muda umeenda. Ana miaka 70 anakwambia hivyo. Kwa hivyo usijione wewe ni kijana, una miaka 25, una miaka 26, 30, unajiona kijana eti bado bado sana. Life expectancy kwa mujibu wa shirika la afya duniani, East Africa tunaishi miaka 58 mpaka 60. Kwa hiyo kama ni 58, una miaka 30, umebakisha miaka mingapi? Maanake wewe tayari. Sio, unaelewa? Lakini tukiangalia kwa sasa hivi death rate kubwa ipo kati ya miaka 50 na 55, ndio watu wengi wanakufa hapo. Kwa hiyo hapo umebakisha miaka 20 tu pengine ya kuishi. Sasa huu muda unaochezea wewe unafikiri utaupata lini? Kwa hiyo maisha yako ya leo yanapanga maisha yako ya kesho kwa umakini sana. Angalia na anza kujifikiria ukiwa mzee na huna nguvu. Je, ni wewe katika watu ambao watakaokuwa ukipigwa ile nyimbo, wewe Misso Misondo umepigaje pigaje hapo, utakuwa unajisikiaje? Anza kutafakari. Zijue aina kuu tatu za biashara. Tuna mifumo mikubwa mitatu ya biashara. Mfumo wa kwanza unaitwa traditional business, mfumo wa pili unaitwa franchise, mfumo wa tatu ni network marketing. Wewe hujawahi kupata taarifa kuhusiana na network marketing kutokana na aina ya watu unaokuwa nao. Traditional ndio biashara hizi za dukani, kuajiriwa, umeajiriwa kwenye mfumo wa mtu. Aina ya pili ni franchise, unakuwa wakala. Aina ya tatu ni network marketing. Network marketing na wewe unapata nafasi ya kushirikisha na watu wengine na wote mkafanya kazi kwa pamoja. Faida na hasara nitakuonyesha za hizo mifumo zingine na faida ya kufanya kazi katika mfumo wa network marketing. Kwa nini biashara nyingi zinakufa? Mimi nimeshuhudia watu wengi wanachukua pesa kwenye vikoba alafu biashara zinakufa. Sasa natakiwa tujiulize, kwa nini biashara zinakufa? Kuna mtu anakuja anakuambia, bwana, mimi nina changamoto ya mtaji, nilikuwa nahitaji mtaji ninunue labda pazia, niweke kwenye frame pale, labda niongeze kitu fulani, niweke feni ili niongeze biashara. Lakini kinachotokea unajua nini? Anaenda ananunua hivyo vitu na biashara yake inakufa kama kawaida. Unajua kwa sababu gani? Kuna key factors ambazo zilifanyika research hasa kwa East Africa kwa muda wa miaka 5 mpaka 10, na wakajua ni vitu gani vinavyosababisha biashara nyingi zinakufa East Africa. Kitu cha kwanza ambacho sijakiandika hapa ni hiki hapa. Biashara nyingi zinakufa kwa sababu watu wanaoingia katika biashara hawana elimu inayoitwa business culture. Business culture maana yake unajua utamaduni wa kufanya biashara. Wewe umezaliwa hata nyumbani kwenu pipi haiuzwi. Haujawahi kuona hata kitu chochote kikiuzwa nyumbani. Wewe unafikiri utamaduni wa biashara unautoa wapi? Sehemu ya kwanza ya biashara yako kufa ni kwa sababu hauna utamaduni wa biashara. Hii inaitwa business DNA. Huna DNA wewe ya biashara. Kwa hiyo unafanya biashara kwa mihemko, kwa sababu umemwona rafiki yako anafanya, umeona watu wanakopa, ndio yale maduka, unaona maduka anauza nguo mengi, na yeye mtu anafungua duka hapo hapo anauza. Sasa unajiuliza, wewe unauza nguo mshikaji wangu, watu maduka 10 anauza nguo, na wewe unafungua hapo hapo unauza nguo. Wewe una akili kweli? Maanake huyu ni mtu anayeigaiga, akiona mwenzake kabadilisha anauza vitumbua, na yeye anaiga anabadilisha anauza vitumbua. Kwa hivyo kukosekana kwa utamaduni wa kuielewa neno biashara ndio sehemu ya kwanza biashara zote zinakufa. Kwenye biashara network marketing tunafundishana utamaduni wa kuielewa biashara kama hapa. Si umeona wewe ambaye uko online sasa hivi hapa umeingia kwenye hii session hapa, unajifunza utamaduni wa kufanya biashara. Haya maelezo yote niliyokupa kutokea mwanzo mpaka hapa yamesha kufungua na umeelewa biashara ina maana gani, kwa maana tukupata ule msingi kwamba kuna mtu anatumia mabavu alafu kuna mtu anatumia simple anapata mafanikio. Sasa lazima ujue wewe biashara yako unataka kuifanya, unataka biashara ya kutumia mabavu uteseke, au unataka kutumia akili nyingi? Jambo la kwanza linalosababisha biashara nyingi zinakufa ni uhuru wa kufanya. Upo eneo moja, lazima uwe na bidhaa. Watu hawana uhuru wa kufanya. Umefungua duka lako, pengine mfano mtu kafungua labda msusi, anasuka hivi, una uwezo wa kusema leo pale unaposukia usisukie pale, uwasukie watu barabarani, inawezekana? Au leo labda huko Kariakoo alafu unataka ukasukie watu Dodoma, useme uye frame uipandishe kwenye daladala au uipandishe kwenye mwendokasi au uipandishe kwenye treni au kwenye ndege, ile frame uihamishie Dodoma ukasukie watu, inawezekana? Haiwezekani. Maana yake nini? Biashara nyingi zinakufa kwa sababu zipo kwenye eneo moja. Na kwa nini zinakufa? Ni lazima uwe na bidhaa. Network marketing haifi kwa sababu moja tu. Wanakufa watu wanaoanza kwenye biashara kwa kutokuelewa na kuwa serious kuifanya biashara. Lakini network marketing haifi. Ni biashara ambayo mpaka sasa hivi duniani ina zaidi ya miaka 100 na haijafa. Lakini wanaoanza biashara wako wanaoanza biashara asubuhi na wanakufa jioni. Yaani maana yake sio kufa kwa kuzikwa, kufa kwa kutokuielewa biashara na wakaiacha. Kwa nini? Kwa sababu hawajajiandaa kujifunza na kuelewa biashara inataka nini. Lakini fakta nyingine ni kwamba eneo biashara, mtu anafungua biashara yake ya kawaida, anakaa kwenye eneo lake moja na ana bidhaa. Lakini faida ya pili au jambo la pili linalofanya biashara zife, uwepo wako wa 100%. Kwenye biashara ya kawaida ni lazima uwepo, hata kama unaumwa utafia umo kwenye biashara, lazima uwepo. Unakuta mtu pengine kaajiriwa, analipwa mshahara 300,000, 400,000 kwa mwezi, anamuingizia bosi milioni 40. Hakuna shida, amechagua aina ya maisha, hakuna shida. Lakini tunachokiangalia ni kitu kimoja, muda wako ambao unauuza pale kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Unajua ni thamani kiasi gani ambayo Mwenyezi Mungu angekupa wewe kwa kutumia dakika yako moja tu ambayo alikupa? Unajua thamani yake ni shilingi ngapi? Unaenda kuuza muda wako. Twende tupige hesabu, tuongee vitu kwa ushahidi. Mfano unalipwa 400,000, sawa? Tupige hesabu 400,000. Unafanya kazi siku ngapi kwa wiki? Unafanya kazi siku 26, labda unapumzika Jumapili. Maana yake ni sawa na unalipwa shilingi 15,338. Haya, twende sasa, tuweke ni 15,000 kwa siku unalipwa. Twende ile 15,000 tukaigawanye katika masaa unaofanyia kazi. Unafanya kazi masaa mangapi? Unaamka saa 11, unaenda kazini mpaka saa 5, maana yake mpaka unalala saa 6. Maana yake wewe unalala masaa 4 au unakuwa nyumbani masaa 20. Gawanya masaa 20. Maana yake unalipwa shilingi 750 kwa saa. Umeona kazi hiyo? Hata buku haijafanyaje? Haijafika. Sasa ukiipigia hesabu hii ndio unaweza kujua kumbe mimi mbona kama napuyanga. Haya, hujatoa matumizi hapo. Toa pesa ya nauli, wastani wa kawaida 3,000 kibongo bongo. Kwenda na kurudi. Hapo hujaamua koti lipepee mtoto wa kike au baibui lipepee, hujaamua hiyo.
Ukiamua koti lipepee ushaelewa, bodaboda, Bolt. Hapo utatumia hela nyingi. Masponsor lazima wafanye kazi. Sasa 3,000 hiyo ni nauli, sawa? Nauli jumlisha chakula 3,000. Shilingi ngapi hiyo? 6,000. Kwenye 15,000 6,000 ishafanyaje? Ishaondoka, inabaki 9,000. Haya. Twende 9,000 umenunua maji, inabaki shilingi 8,000. Kwa hiyo wewe ni sasa unalipwa shilingi 8,000 kwa nini? Kwa siku. Haya, twende 8,000 sasa hii. Hii 8,000 hii. Twende sasa kaizidishe mara 20 na ngapi? Mara 26. Unakuja unapata 208,000. Haya, kodi unapokaa shilingi elfu ngapi? Toa shilingi 50,000. Toa maji pale shilingi elfu ngapi? Shilingi 10,000. Haya, unapata 148,000. Haya, 148,000 hii sasa kuna mahitaji ya ziada ambayo hatujayaweka kama chakula ambayo hatujayaweka hapo. Tumeweka pale chakula cha mchana tu, kuna chakula cha jioni ambacho umeamua uenjoy mwenyewe shilingi 3,000 kwa siku jioni unakula. Haya, twende 3,000. Piga 3,000 hapa. Piga mara ngapi hiyo? Piga mara 26. Hiyo inakuja shilingi 78,000. Kwa hiyo katika 148,000 tayari hapo toa shilingi 78,000. 148,000 toa sabini na ngapi jamani? 78, unapata 70,000. Haya, hii 70,000 kuna mtu unampenda wewe, kuna namna unahudumia, tajiri mtoto wewe, 40,000 unahudumia, unabakisha shilingi 30,000. 30,000. Na hapa tumeweka katika wastani tu wa kawaida, gesi bado haijaamua kuisha, au vitu vingine havijaamua kutokea, suruali haijaamua kuchanika, kiatu hakijaamua kuachia uzi. Kuna mambo fulani yanaendeleaga kwenye maisha kama burudani ambayo yanatokeaga. Mwisho wa siku unajikuta wewe una shilingi 10,000. 10,000. Hapo ndio maisha utakapokuwa unaanza kuyaona magumu. Lakini kumbuka, mchele ulionunua shilingi 1,500 Januari sio utakaonunua 1,500 mwezi Septemba. Sasa hivi vitu vinapanda bei, lakini mshahara wako wewe haupandi bei, wewe uko pale pale. Kwa hiyo uwepo wako wa 100% kwenye eneo na nguvu unayotumia sehemu moja ni kiashiria kinachotosheleza kabisa wewe kufa katika biashara na biashara yako kufa. Namba tatu, kutegemea wewe tu uwe hai. Ukiumwa biashara inaumwa. Watu wengi biashara zao zinakufa kwa sababu tu wao wakiumwa biashara zinaumwa. Hawezi kumwambia mtu mwingine akae, na akikaa ni lawama kwa sababu atasababisha hasara. Lakini nambari 4 ni non-coachable, non-duplicatable, hazifundishiki. Huwezi kufungua duka lako wewe la mangi pale au wakala ukawa umeweka mtaji wako wa milioni 5 pale, alafu ukawa unamfundisha jirani jinsi anavyofanya na wewe ufanye hivyo hivyo ili umuonyeshe, yaani usikie raha kumpa siri za biashara yako. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo hicho kitu maana yake ni nini? Ni non-coachable. Lakini kwenye network marketing mimi ninakufundisha wewe hapa na unaielewa biashara hapa na unachukua maamuzi ya kuanza hapa, na wala sina kinyongo, kwa sababu ninachokufundisha ukikifanya na mimi nitalipwa kwa sababu umefanya, kwa sababu nimekufundisha. Lakini kwenye biashara za kawaida haiwezekani, ndio maana zinakufa. Kwa hiyo biashara ya kawaida inategemea mtu mmoja ili ifanyike, lakini biashara ya network marketing haitegemei mtu mmoja, nikishirikisha watu inaenda. Namba 5, mapato na gharama za mtaji zaidi ya milioni 5. Biashara za kawaida huwezi kufungua chini ya milioni 5 jamani, ni uongo. Labda iwe ni biashara ya kawaida sana ambayo haiwezi kukupa faida zaidi ya 20,000 kwa siku, lakini tunajua kuna mtaji pale na kuna kodi za kiserikali unatakiwa uzilipe. Kwenye network marketing kodi zote za kiserikali zinalipwa na kampuni ambayo ni kampuni yetu ya BF Suma, na tayari imeshamaliza mambo hayo ya mapato. Kwa hiyo wewe huna stress kuhusu hayo mambo. Lakini namba 6, hazirithishiki, zinakufa ukifa papo hapo. Mfano bodaboda, mtu kajiajiri. Mungu awastiri rafiki zetu, ndugu zetu tunawatumia kwenye delivery, Mungu awasitiri. Tutemee mate chini. Puh. Sawa. Sasa bodaboda ndio kajiajiri mtu, bahati mbaya gari imepita, moyo umelia chwa, moyo umetanuka, kapata angina, moyo umetanuka, mtu amepata angina, hajafa ila moyo umetanuka. Hem, niambie, kitendo cha yeye moyo kutanuka na maumivu ya moyo anayoyapata, ataweza kufanya biashara? It is impossible. Hawezi kufanya biashara. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni biashara ambayo hairithiki, na kama akiamua kuirithisha basi kuna jambo litakalomtokea, kwa sababu lazima kuna mifumo ya migogoro itatokea. Lakini kwenye network marketing, mimi hapa sasa hivi unavyoniona, nimeshaweka warithi katika biashara yangu na biashara inaendelea kufanyika. Hata kama likitokea jambo lolote, mfumo unatambua hilo na biashara inaendelea kuwepo. Kwa hiyo, kwa nini biashara nyingi zinakufa? Hizi ndio key factors ambazo zinasababisha hizo biashara nyingi zinakufa na network marketing haifi, inaendelea kuwepo mpaka leo.
Tunakwenda hapa, faida tatu za network marketing: uhuru wa muda na unapata lifestyle, yani wewe una enjoy maisha unayotaka wewe. Lakini namba mbili, kufata mfumo. Kwenye biashara yetu tunafuata system, hatuendiendi tu kwa kutumia akili zetu, tunatumia mfumo kama Pablo na Bruno, tunatengeneza pipeline, mabomba ya kuchota maji kutoka kwenye mlima tunapeleka katika sehemu ya wahitaji wanayoyataka. Lakini kwenye mifumo ya kawaida hakuna hayo mambo, ni nguvu nyingi. Lakini chengine namba tatu ni kusaidia watu wengi kufanikiwa. Huu ni mfumo ambao wewe unasaidia watu wengi kufanikiwa. Sasa tutajifunza kidogo hapa. Nini maana ya BF Suma? BF Suma kirefu chake ni nini? Ni Bright Future Superior Unique Manufacturer of America. Ni kampuni ambayo imejikita kutoka Marekani, ambayo inatengeneza bidhaa zake za kipekee kabisa kuwasaidia watu mbalimbali kutibu changamoto zao za kiafya. Then tukitoka hapo tunakwenda kwenye historia ili uijue hii biashara imetoka wapi. BF Suma imeanzia mwaka 94 kama Bright Future Group na mwanzilishi akiitwa Chan Chak Yuan ambaye alikuwa pale Hong Kong, China. Na 2006 BF Suma ikaanza uwekezaji Marekani. Na 2010 officially sasa ndio ikaanza network marketing. Biashara ya mtandao ikaanza Kenya mwaka 2010, ikaingia kwa Dr. Susan Onyancha, na kwa Tanzania 2012 ikaingia biashara na hatimaye ikamfikia kiongozi wetu Dr. Ibrahim Chenza. Lakini 2017 kampuni ikafaulu vigezo vyote vya kiregulatory, yani vya kimfumo, ikiwemo Halal, TFDA, TBS na mashirika mengine yanayoruhusu virutubisho hivi kutumika na kuweza kufahamika kimaslahi kwamba vinafanya kazi vizuri. Baada ya hapo tunakuja katika upande sasa wa bidhaa. Bidhaa zetu zinasaidia nini na nini? Hapa utaziona. Kundi la kwanza la bidhaa ni kundi hili hapa. Ni kundi ambalo linasaidia changamoto za viungo na mifupa, changamoto za kinga ya mwili, changamoto za afya ya uzazi pamoja na changamoto za tumbo. Lakini tuna kundi la pili hapa ambalo hili ni la kusaidia afya ya ngozi, afya ya kinga ya cells za mwili, youth and energetic pamoja na cardiovascular au afya ya moyo. Then what are we serve? Hapa ni kwenye changamoto za kisukari. Jamani, kisukari, pressure, PID, changamoto za tezi dume, changamoto za figo na ini zimekuwa ni changamoto kubwa. Then kundi lingine la changamoto za kiafya, hapa tutakuja kuona shuhuda. Shuhuda zetu ni zipi? Sisi tumepata shuhuda nyingi, hizi nimekuwekea chache tu. Huyu ni mtu alikuwa anapitia changamoto za joints, akaulizwa, "Hey, unaendeleaje?" Alhamdulillah, inaendelea vizuri. Nilianza ndio siku 4, ila maumivu ya miguu hakuna. Alhamdulillah, utofauti ni mkubwa. Huyu ni mtu anatoa shuhuda, anafurahia. Huyu mwingine naye alikuwa na changamoto za kiafya, akaulizwa, "Hey, unaendeleaje sasa hivi?" Najisikia mwili ni mwepesi. Alikuwa anapitia sukari, pressure huyu. Akaambiwa sasa Mwenyezi Mungu akubariki kwa kunirejeshea tabasamu. Tukiwasaidia watu tunapata na tabasamu ambalo watu wanapewa na Mwenyezi Mungu, na sisi tunapata neema. Sasa wewe ambaye uko hapa sasa hivi unaweza ukawa unajiuliza, naifanyaje hii biashara, inakuwaje? Na mimi niingie kwenda kujenga mfumo, nisitumie maguvu mengi alafu nikajikuta niko mwenyewe soremba na sina wa kunisaidia, wakati tuna biashara ambayo inaweza ikakupa mtu wa kukusaidia. Wewe unataka kusaidia watu kupona changamoto ipi? Kisukari, tezi dume, vidonda vya tumbo, shida za ngozi, shida za viungo na mifupa, ama changamoto za PID, uzazi, kensa, changamoto za figo, homa ya ini, changamoto za pressure, ama changamoto za ujauzito na nguvu za kiume kwa wanaume. Haya yote ni mambo ambayo kampuni inakusubiria nayo. Tuna faida sita za kufanya hii biashara na kwa nini tufanye kazi na BF Suma, utaziona hapa. Faida ya kwanza ni faida ya rejareja. Kitendo cha kuwa mwanachama tu unapata 20% ya punguzo ya bidhaa zote za kampuni. Na faida ya pili ni monthly bonus, faida za kila mwisho wa mwezi. Bidhaa zote unapewa kwa asilimia 20 ya punguzo, lakini unapata 5% mpaka 28 unalipwa tena baada ya kuzinunua. Faida ya tatu, faida ya timu. Faida ya nne, kushinda safari ya dola 2000 na dola 4000. Faida ya tano, kushinda gari dola 12,500 na dola 25,000. Na faida ya sita ni kushinda nyumba au villa fund ambayo ni dola 200,000 sasa na milioni 560. Haya yote unaona tunayaongea hapa mwaka huu pale Mlimani City tumeyashuhudia live. Na sisi ni washindi wa safari wajao huko, tutakuja kutoa shuhuda mbele. Hizi ni ranks za kampuni yetu kuanzia star 1 mpaka star 6, lakini unakuja star 6, 7 leader, unakwenda mpaka senior crown leader. Utalipwa kuanzia 4% mpaka 17%. Inategemea na uko daraja gani. Haya ni mambo ambayo utayaelewa vizuri sana Utakapokaa nami hapo mbele kidogo tu. Huu ni mfano sasa wa faida za rejareja. Mfano mimi najiuliza, mimi labda na duka langu, wakala, kinyozi au nimeajiriwa, nafanyaje biashara? Tunatumia mifumo mingi ya kupata wateja. Mfumo wa kwanza ni kwa kutumia watu tunaowajua, kutumia status zetu na kutumia sponsored ads kwenye mitandao. Mfano wewe uweke malengo ya kuuza package hii ya wanaume, ambapo useme nauza package 10 tu. Uchukue supplement inaitwa Prostate Relax na uchukue supplement inaitwa Expire Coffee. Kwa kufanya hivyo, Prostate Relax unainunua 67,200. Sokoni inauzwa 90,000. Unatengeneza faida kwa pisi moja 22,800, ambayo hiyo inazidi pesa ya yule mtu ambaye analipwa laki ngapi kule? Kwa sababu alikuwa analipwa 15,000. Wewe hapo ukiuza hii moja unapata faida kwa siku 22,800. Then kuna X-Power Coffee ambayo inauzwa 42,000, sokoni inauzwa 69. Ukiuza unapata 27,000. Kwa hizi bidhaa mbili tu ukiziuza unapata 49,800. Ukifanikiwa kuuza bidhaa 10 hizi kwa mwezi, maana yake wewe unapata 498,000 ya faida ya rejareja. Je, huu mtonyo wewe hautaki ndugu yangu wa ziada? Hapo unafanya kazi yako kama kawaida, kama umeajiriwa, kama umejiajiri kama kawaida, lakini unapata pesa ya ziada ambayo ni 498,000. Kwani kuna ubaya? Twende faida ya pili, bonus ya kampuni ya BF Suma. Kwa kuuza bidhaa hizo hizo, kila bidhaa, kwa mfano Prostate ina PV 18. Ukiuza 10 ni 180. Expert Coffee na PV 8, ukiuza 10 ni PV 80. Je, unapata PV ngapi jumla? 260. Tuweke daraja la makadirio la star 4, ambayo hii ndio renki kubwa ambayo ya chini ambayo tunaiwekeaga sana makadirio katika bonus, ambayo inakuja 13% utalipwa na kampuni ukiwa star 4. Ukijumlisha hapa 260 PV au pointi za bidhaa zidisha mara 13% utapata dola 33.8. Dola 33.8 zidisha mara 2800 ni sawasawa na pesa ya Kitanzania 94,640. Haya, tuende sasa tukaone jumla rejareja na BF Suma utalipwa shilingi ngapi? Faida rejareja na BF Suma jumla utakuwa umepata 592,640. Hiyo ni 600,000 hiyo. Kwani kuna ubaya ukipata 600,000 ya ziada huku unafanya mambo yako? Unapanda renki, utashinda safari, utashinda gari na bado na mabonus unapewa kama kawaida. Hii ni faida yako tu. Biashara yetu inajengwa na mfumo wa upline na downline, kushirikisha watu wa juu na watu wa chini katika kujenga mfumo. Ili biashara yetu tuifanye, tunashirikisha watu kufanya kwa pamoja, sio kumleta mtu ni kumfundisha mtu afanye kama unavyofanya wewe, kama mimi ninavyofanya, alafu na wewe umfundishe wewe na yeye amfundishe mwingine. Direct selling. Mauzo haya tunapata faida hizi kwa sababu gani? Hakuna dalali kati, hakuna winga. Unapewa bidhaa kutoka kwenye kampuni ya BF Suma, unamuuzia mteja moja kwa moja. Kwa hiyo unapata 100% ya faida mwenyewe. Toka hapo tunakwenda kuona sasa shuhuda. Hawa ni washindi ambao walipata safari, walishinda magari na wengine ambao walishinda hata safari ya kwenda Marekani pamoja na kwenye kiwanda cha kampuni yetu ya BF Suma pale Los Angeles. Hapo kama unavyoweza kuona washindi wa magari kaa awadi ilikuwa ni Dina na hapa ni BF Suma kiwandani. Hapa ilikuwa ni Rising Star mwaka 2023. Kwa mbali ukiniangalia utaniona niko hapa nimekula pama, nimekuwa kati hapa. Na mimi nilishinda. Nilienda Mikumi siku tatu nikala bata. 4 star hotel nikalala, nikamwona simba mnyama, nikaenda nikapanda mlima Udzungwa SN, nilikula bata mno. Nilirudi na kilo 5 nimeongezeka. Shavu dodo ni mbavu kubwa nini, nimenenepa vizuri yani. BF Suma hii. Nilishinda mimi. Hii ni shuhuda ya kushinda nini? Villa. Huyu ni kiongozi wetu anaitwa Dr. Ibrahim Chenza. Mwaka jana 2024 alikabidhiwa mlimani pale cheki ya milioni 560 cash, na anajenga nyumba yake kwenye chimbo moja linaitwa Oviedo. Utaliona hapa. Ili hapa Oviedo. Unaona Oviedo hii? Hapo ndipo ambapo anajenga nyumba yake, ni karibu na ziwa, ni maeneo fulani ya Ikwiriri huko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko live. Lakini hatujaishia hapo. Tuna mshindi wa nyumba mwaka 2025 ambao ni mwaka huu amepewa, ambaye huyu anaitwa Imani Moses, Senior Crown Leader. Amepata cheki ya milioni 560, amejenga nyumba yake Dodoma pale. Utaiona hapa. Nyumba ya maana, unaona chuma hiyo? Live huyo hapo hiyo. Ipo Dodoma pale. BF Suma hiyo imemaliza. Milioni 560 kajenga kasri. Na hizi nyumba ni masharti na ni lazima kuweka swimming pool. Bila kuweka swimming pool BF Suma hakupi hela. Hawa ni washindi wa safari mwaka 2025. Vijana wadogo ambao walianza biashara. Utawaona hapa.
Hawa ni baadhi yao na wengine hawa hapa. Tuna washindi wa safari mwaka huu wanafika washindi 80 plus ambao wameshinda safari. Kuna kampuni ambazo siwezi kuzitaja zina washindi wa safari watatu wanne kila mwaka, ni hao hao, hawabadiliki. Lakini BF Suma kila mwaka tuna washindi wa safari wapya, kwa sababu safari katika biashara yetu ya BF Suma ni sehemu ya biashara. Yaani wewe utachelewa kushinda, lakini kwa namna yoyote utashinda tu safari, utake usitake, kwa sababu ya marketing plan yake ilivyokuwa rahisi. Ni wewe utashinda tu. Points zikifika zile zinazotakiwa utashinda. Hapa ni kiongozi wetu Dr. Chenza akichukua Ford Everest mwaka 2023, na hii ilikuwa ni gari ya mwaka 2024. Alichukua pale Mlimani City Ford Everest yake. Na hapa ni picha ya washindi, mimi mwenyewe nikiwepo hapo pembeni hapa, dokta huyu hapa kavaa suti ya blue, pembeni kuna mwamba huyu hapo, huyu hapa sijui sio mwamba wa kawaida. Alafu hapa kuna Mbaraka Mbwambo mwenyewe, na hapa kuna mzee Noeli hapa. Huku pembeni kuna Felix, huku pembeni kuna Abedi, huku kuna Ayubu, na hapa kuna kiongozi Mshana ambaye na yeye ni mshindi wa safari mwaka huu ambaye yupo katika bango. Huyu hapa katikati, mshindi wa safari. Kwa hivyo ukija mbele huku tunakuja sasa kwenye event ya washindi. Hapa Dr. Chenza alikuwa anakabidhiwa nyumba yake ile prototype kama kisanamu kile. Baada ya kuwa amekabidhiwa cheki ile, akakabidhiwa ile prototype ya nyumba yake, na hawa ni viongozi top leaders katika timu ya BF Suma Tanzania pamoja na Kenya na Uganda. Yes, walikuja wote na tukasherehekea kwa pamoja pale Mlimani. Baada ya hapo sasa tunakuja kwenye semina za UDSM. Kampuni yetu inafanya semina mpaka za wanafunzi. Wanafunzi ambao wanasoma, wanahangaika kutafuta kipato, nini, wanajisomeshaje. Kampuni inatoa platform za wanafunzi pia kufanya. Biashara yetu ni rahisi, inafanyika na wanafunzi. Vigezo, unakuwaje mwanachama? Kwanza kabisa uwe na akili timamu. Mtu yeyote mwenye akili timamu lazima aweze kuangalia hizi nguvu unazozichezea siku zikiisha itakuwaje, kwa sababu uzee upo tu. Cha pili, uwe na mtaji wa kuanzia 135,000. Hii ni 135,000 ni ofa kwa wale ambao wako Dar es Salaam. Ukiwa uko nje ya mkoa, manake bidhaa itabidi zifuatwe, zitumwe, itaongezeka 15,000 hapo ya kufanya process. Kwa hiyo inakuwa 150,000. Lakini faida ni mafunzo ni bure. Namba tatu, majina matatu, tarehe ya kuzaliwa na jina la mrithi. Namba nne, email yako, namba ya simu na akaunti ya malipo. Namba tano, utafanya biashara ukiwa mikoa yote Tanzania. Kitendo cha wewe kusajiliwa tu, upo Arusha, upo Morogoro, Dodoma, Mwanza, tuna maduka huko, una uwezo wa kufanya biashara huko bila stress, kwa sababu maduka yale ukishakuwa na ID number, unataja ID, unapata bidhaa. Lakini kingine, nambari sita, utapata ID na application ya simu. Sisi tunatumia application kwenye simu ambayo inaitwa Touch BF Suma, ambayo inafanana hivi. Hii hapa hii. Unaona? Hii ni application ya BF Suma. Kwa hiyo wewe ukianza biashara huna haja ya kujipa stress. Tayari kampuni ishakuwekea mfumo. Unasajili, unaingia. Lakini namba saba, funga mwezi kupata bonus. Lazima kufunga mwezi kwa sababu biashara yetu unapewa bonus kila mwisho wa mwezi. Usipofunga mwezi hautapata bonus. Jiunge leo ubadili maisha yako na kampuni yetu ya BF Suma na uweze kubadilisha historia yako ambayo ulikuwa ni mnyonge sana, lakini huu ni wakati ambao na wewe unaweza kuanza kujidai na ukapata mafanikio kupitia kampuni yetu ya BF Suma. Na mimi narudisha mic sasa kwa kiongozi wangu hapa Dr. Abeidi, na nimemaliza presentation yangu. Nasubiria maswali kwa yoyote ambaye yuko tayari kuuliza swali, na mimi nipo hapa kuweza kukusaidia kukupa majibu. Dr. Abeidi, karibu, narudisha mic kwako.
Okay, asante sana kiongozi kwa kuweza kutuonesha namna gani tunaweza tukajitengenezea kipato bila kuharibu shughuli zetu au kazi ambazo tunazifanya. Kwa hivyo kwa wakati huu, kwa wewe ambaye una swali, ukiangalia katika skrini yako hapo utaviona vinukta vitatu, bonyeza hapo utaona.